Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, tuweze kufahamu maajabu ambayo yapo katika nguo nyeupe na nguo nyeusi. Nguo nyeupe mara nyingi ni nguo ambayo imekuwa ikitumika kwenye matukio mbalimbali, yawe ni ya sherehe, kufurahisha na mazingira fulani fulani ambayo wengi wamekuwa wakivaa. Lakini pia nguo nyeusi zimekuwa zikitumika kwenye shughuli kama vile misiba, lakini pia shughuli ambazo zinahusiana na upande wa giza na mambo mengi. Hebu tuweze kufahamu kuna nini katika nguo nyeupe na kuna nini katika nguo nyeusi. Kwanza kabisa, pindi ambapo unakuwa una nguo nyeupe ama una nguo nyeusi, tukizungumzia kwenye upande wa rangi, nguo nyeusi huwa inaashiria upande wa giza, nguo nyeupe inaashiria upande wa nuru. Pindi ambapo nguo hizi nyeupe na nyeusi zinachanganywa, mara nyingi zinakuwa zinaashiria kuna upande wa nguvu ambazo zinakuwa zinatokana pengine na majini ama vitu ambavyo ni vya kichawichawi, basi vinaambatana ama vinabebana na mazingira yale ya nguo nyeusi. Lakini nguo nyeupe yenyewe inaambatana na mazingira haya ya kawaida ya nuru, ama tunasema mazingira haya ya mwanga. Kwa hiyo kuna mchana na usiku vinaambatanishwa kwa wakati mmoja. Mara nyingi kwa asilimia kubwa, mtu kama unapendelea kuvaa nguo nyeusi nyakati zile za usiku alafu unakwenda kulala nazo, basi wewe wanga kukuchezea ni jambo rahisi sana, ama tunasema ni jambo ambalo litakuwa linawezekana kiurahisi sana. Na angalia matukio ambayo yanakukutaga mara nyingi ama kila wakati. Je, unakuwa umevaa nguo ya rangi gani? Kama ni nyeusi, ni kwamba unakuwa umeruhusu ulimwengu wa giza uweze kutawala ama uweze kuendeleza kazi katika mazingira ambayo unakuwa umeishi ama pengine umepumzika. Na ndio maana wanga hata nyakati zile za usiku wanapofanya shughuli zao ama wanaendeleza mambo yao nyakati zile za usiku, mara nyingi wanapendelea sana nguo ambazo zinakuwa ni nyeusi, kwa sababu wanakuwa wanaabudu ama wanauenzi ule ufalme wa giza. Kwa hiyo wanakuwa wanautambulisha ufalme wa giza, ama tunasema wanaingia katika ufalme wa giza kwa ajili ya kutekeleza mambo yao ya shirki ambayo wanakuwa wanaendesha ama wanayafanya kila wakati ama kila siku. Ndio maana ukiona kuna mganga kavaa nguo nyeupe na nyeusi, nguo nyeupe inakuwa inaashiria kwamba anatoa tiba katika mazingira haya ya kawaida, lakini pia kama amepiga na nyeusi ni kwamba nguvu ambazo zinatumika hapo basi ni nguvu za giza, ama tunasema nguvu ambazo zinakuwa ni za kichawi, yani zinatoka katika ufalme wa majini ama ufalme wa mizimu na vitu kama hivyo ambavyo viko katika mazingira ya giza, ama tunasema vinafanya kazi vizuri katika mazingira yale ya giza. Kwa hiyo unapokuta mganga kapiga black and white ama nyeusi na nyeupe, ni kwamba anakuwa anatoa tiba katika mazingira haya ya kawaida, lakini nguvu zake ni za giza. Ukikuta mganga anakupigilia nguo nyeusi na nyekundu pamoja na nyeupe, mara nyingi huwa anachanganyaga hizo tatu, ni kwamba anatoa tiba katika mazingira ya kawaida, lakini pia anaweza akatumia damu ama ikahusiana na kafara, lakini pia hapo hapo anaweza akatumia pia na falme za giza moja kwa moja, yani akawa anaishi katika ufalme wa giza, yani akawa anapata zile nguvu kutoka ufalme wa giza zikiambatana na kafara ama zikiambatana na utoaji wa kitu fulani kwa ajili ya kuweza kukamilisha jambo ambalo anahitaji kufanyia. Lakini ukimkuta ambaye anakupigia nyekundu na nyeupe, ni kwamba yeye ni mwendo wa kafara, lakini pia anatoa na tiba katika mazingira ya kawaida, ama uchawi wake unafanya kazi katika mazingira ya kawaida, lakini ukiambatana pia na umwagaji wa damu ama mazingira yote ya kafara. Kwa hiyo wanakuwa wanavaa hizi vitu kwa sababu zina maana kwao, ama tunasema mizimu ama vitu ambavyo wanaviabudia vya kutoka huko kuzimu kwenye ufalme wa giza, basi vinawaagiza ya kwamba ili uwe mganga tunahitaji uvae 1 2 3. Asilimia kubwa utakuta nguo nyeusi, kwa sababu nguo nyeusi inawakilisha sana ufalme ule wa giza, ufalme ule ambao kuna kila aina za nguvu ambazo zipo huko za kutisha na zenye maajabu ya kutisha pia. Kwa hiyo baada ya kufahamu hayo ni kwamba mchawi anapotaka kuweza kusafiri ama kwenda sehemu fulani, atachukua mavazi ambayo yanakuwa ni meusi nyakati za usiku, ndipo atasafiri akiambatana na vitu vingine ambavyo vinamsaidia kuweza kwenda katika hiyo safari. Kwa hiyo atakwenda, atafanya mambo yake yote, akishamaliza nyakati hizo za usiku atarudi ama atarejea kama kawaida. Na kuna aina tofauti ambazo wanakuwa wakitokea, ama tunasema kupata nguvu ambazo zitamfanya yeye apotee ama aruke na kwenda sehemu fulani. Kwa asilimia kubwa wengi wanakuwa wametoka huku wakiwa wamelala. Atavaa mavazi yake yale ambayo yanatakiwa kuweza kutumika katika mazingira hayo ya kichawi ama ya kishirikina.
Baada ya hapo atalala kama kawaida kabisa, lakini kuna kitendo ambacho kinaitwa astral projection atakifanya hicho ndani ya muda mfupi tu, atakuwa ameshaondoka. Tunavyosema astral projection ni kwamba anaondoka katika mwili ule ambao unakuwa ni mwili wa kinafsi, lakini mwili wake wa kawaida unakuwepo hapo. Yani tunasema anakuwa tu ameacha kitu kama picha, lakini yeye anakuwa hayupo, anakuwa ameshatoka. Astral projection hii ambayo anakuwa ameifanya inakuwa sio kama ile ya kawaida, ama tunasema ile ambayo inakuwa ni ya kibinadamu pasipo kuweza kutumia nguvu nyingine, bali yeye anakuwa anatumia zile nguvu kiasi cha kwamba ndani ya muda mfupi tu akishajiegemeza, akikaa dakika ngapi, hayupo tena. Kwa hiyo hapo ataondoka, hata kama alikuwa amelala na wewe kitandani, basi wewe utamuona tu yuko mtu hapo anapumua kama kawaida, na unaweza ukafanya naye chochote kile, lakini huyo mtu hayupo hapo, tayari ameshaondoka, ama tunasema tayari hayupo. Na unaweza ukafanya naye tendo, kama ni mwanamke basi unaweza ukashiriki naye tendo, ila yeye hayupo. Unakuta unashiriki tendo na mgomba tu, ila yeye anakuwa hayupo tena hapo, ashasafiri siku nyingi, yuko mbali katika mazingira yao huko ya kiroho, katika mazingira hayo ya nguvu za giza. Kitu ambacho kitakujulisha kwamba huyu mtu hayupo hapo, kwanza hataki uwashe taa. Kama unafanya naye ukimwambia tuwashe taa inakuwa ni ugomvi. Anapenda sana vya gizani gizani, lakini pia unakuta ukiwa unafanya naye anakuwa kama ni mtu mwenye aibu, yani au kataitiwa sana na usingizi kiasi cha kwamba hawezi kuamka na kupalangana na vitu vingine, kukuandaa na vitu kama hivyo, bali yeye atakuwa ametulia tu, muandae, mwisho wa siku ndipo ufanye naye. Kumbe hapo anakuwa sio yeye, tayari ameacha kitu kingine hapo, yeye hayupo. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye anakusisitiza sana kufanya wakati ambapo taa haipo au hakuna mwanga, hasa nyakati hizo za usiku pindi ambapo unamhitaji, inatakiwa uwe na wasiwasi naye. Kwa hiyo unakuwa unajifurahisha na kitu ambacho kinakuwa sio chenyewe, anakuwa ameshaondoka, yuko kwenye shughuli zake kishirikina ama za wanga. Lakini pia wengine huondoka na vitu kama ungo, hupanda ungo, na kwenye ungo ule kuna vitu atawekaweka, kuna vitu vingine atavaa, kama ni kitambaa cheusi atavaa, labda na chekundu na vitu vingine vingine ambavyo atavaa, kisha atapanda juu ya ungo na kuanza safari na kwenda sehemu ambayo anakuwa akihitaji kwenda kufanya mambo yake ambayo anayajua yeye mwenyewe. Wengine hutumia mifagio, anachukua mfagio, anapanda mfagio, anaukalia, yeye anakuwa kwa juu, kisha ule mfagio unaruka na unaenda naye na anakuwa haonekani. Au mwingine anakuwa na jini ambalo linakuwa likiishi ndani yake, akitaka kusafiri basi analitumia hilo, ama inaweza ikawa ni katika mazingira ya pete, akihitaji kusafiri basi analiambia moja kwa moja linamfikisha kule ambapo anahitaji kuweza kufika. Kwa hiyo kuna njia tofauti ambazo huwa wanaondoka nazo hawa wachawi ama washirikina, katika hali ya kwenda kutekeleza mambo yao ambayo yanakuwa ni ya nguvu za giza ama ya giza. Hivyo inatakiwa uweze kufahamu ya kwamba nguo nyeusi ama nguo nyeupe pia zinapovaliwa na hao watu zinakuwa pia na maana yake, lakini pia zinakuwa zinaashiria utawala fulani katika kazi zao, ama zinakuwa zinaashiria nguvu fulani katika kazi zao. Hivyo ni kushukuru kwa muda wako, tuweze kukutana katika makala nyingine tukiongelea mambo mengi zaidi na tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ndizo siri za nguo nyeusi na nyeupe pamoja na nyekundu katika mazingira yale ya nguvu za giza. Asante sana na bye bye.